ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Donald Trump anaanza hotuba yake kama rais kwa kuhutubia marais wenzake na wengine waliohudhuria hafla hiyo, akiwemo makamu wa rais wa zamani Kamala Harris na rais wa zamani Joe Biden. Enzi ya dhahabu ya Marekani inaanza hivi sasa, anasema. Kuanzia leo nchi yetu itastawi na kuheshimiwa, nitaiweka Marekani mbele.
A new spirit of unity to a world that has been angry, violent, and totally unpredictable. America will be respected again and admired again, including by people of religion, faith, and goodwill. We will be prosperous. We will be proud. We will be strong, and we will win like never before. We will not be conquered. We will not be intimidated. We will not be broken, and we will not fail. From this day on, the United States of America will be a free, sovereign, and independent nation. We will stand bravely. We will live proudly. We will dream boldly, and nothing will stand in our way because we are Americans. The future is ours, and our golden age has just begun. Thank you. God bless America. Thank you all. Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.